Linaonekana kwa design hii. Sasa Mwenge wa Uhuru una mashaka na ubora wa tanki hili, lolote linaweza likatokea. Tanki halina ubora, lina nyufa, limepindapinda na fedha iliyotumika ni nyingi sana kulinganisha na tanki lenyewe milioni 547. Tumekagua mradi wenyewe kwanza, lakini pia tukarudi kwenye nyaraka kuangalia utekelezaji wa mradi huu. Mradi huu kama tulivyosomewa kwenye taarifa umegharimu bilioni 1.7, ambapo ni ujenzi wa tanki hili pamoja na miundombinu nyingine ikiwa ni pamoja na nyumba ya kukaa mlinzi ambazo ziko mbili iliyoko hapa pamoja na kwenye chanzo cha maji. Katika ukaguzi wa mradi kwa ujumla pamoja na nyaraka, Mwenge wa Uhuru umegundua yafuatayo. Gharama iliyotumika kutekeleza mradi huu ni kubwa kulinganisha na mradi. Mfano, nyumba hiyo ambayo ni ya mlinzi ambayo ina vyumba viwili pamoja na sebule imegharimu milioni 62. Sasa gharama hiyo ni kubwa sana. Hata kama aliyetekeleza mradi huo ni mkandarasi, wakati wa kumaliza kutekeleza mradi kabla ya kumlipa ni lazima wanakuja wataalamu kwa ajili ya kupima kazi iliyofanyika. Sasa kama aliyokuja kupima kazi akajiridhisha na milioni 62, Mwenge wa Uhuru haujajiridhisha na hizo gharama zilizotumika. Lakini pia kuna tanki hapa. Hili tanki limegharimu milioni 547. Lakini tukiliangalia tanki hili halina ubora. Mwenge wa Uhuru haujaridhishwa na ubora wa tanki hili. Sasa basi, kutokana na changamoto hizi ambazo tumezipata katika mradi huu, majumuisho yake ni kwamba hatuoni thamani ya fedha iliyotumika tukilinganisha na mradi wenyewe. Hivyo basi, Mwenge wa Uhuru, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru hautazindua mradi huu wa maji. Tunajua wananchi wanaendelea kupata maji na wataendelea kupata maji, na serikali yetu awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inatoa fedha nyingi, na waheshimiwa wabunge wanatupigania kule bungeni kuhakikisha kwamba tunapata fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi hii ya kuleta maendeleo ikiwa ni pamoja na miradi ya maji. Lakini wanaotuangusha ni wachache wale wanaopewa dhamana ya kusimamia miradi hii. Tunajua wananchi wataendelea kupata maji, lakini ni lazima kazi ifanyike ya uchunguzi wa gharama ya fedha iliyotumika katika mradi huu kulinganisha na mradi wenyewe, tuone kama kweli bilioni 1.7 ndiyo iliyokidhi kutekeleza mradi huu. Na kutokana na kuto kuzindua mradi huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru unaagiza TAKUKURU kuanza kazi mara moja, kuanza kazi kuanzia muda huu ya kuchunguza thamani ya fedha iliyotumika kulinganisha na mradi wenyewe, na kama kuna ubadhirifu wowote wahusika waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Nimepokea maelekezo na mimi hapa hapa nawaagiza TAKUKURU kuanza kazi hii kuanzia muda huu. Sasa hivi ni saa 5:16. Tumpate mwakilishi wako kutoka ofisi yako, tutaendelea naye kwenye ratiba, lakini na watu wa MUWASA wote wabaki hapa. Ikifika kesho, wenzetu wataondoka kesho mapema sana. Nipate taarifa ya awali leo saa 11 jioni.